Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Hawezi akavunja hili.
Hapana, hawezi kuvunja. Ile banda la milimita 16 na chini limekwenda zege na tumelijenga kwa mujibu wa vipimo kutoka University of Dar es Salaam. Kwa taarifa yako Mheshimiwa, tunashirikiana vizuri sana na Zoology Department University of Dar es Salaam katika nyama.
Na hapa wanakula nini?
Hapa nyama safi tu kila siku, kila mmoja anataka kilo 19 kwa kila baada ya siku moja, kilo 19 20.
Kilo 19. Hebu nimjaribu kumpa huyu.
Ndio. Wanne ni wakubwa, watatu wamezaliwa hapa hapa. Actually wanne wameshazaliwa hapa tangu tuanze kuzalisha simba. Sasa hapa tumeshazaliwa mbali. Makofi. Huyu ndio simba wetu wa mwanzo tumepewa na serikali. Simba huyu tumepewa na serikali yetu tukufu.
Ana miaka mingapi?
Huyo zaidi ana miaka zaidi ya 28. Lakini hapa tangu afike hapa ana miaka 12. Kwa hivyo sasa ni mzee, hawezi kupanda, hawezi kufanya lolote, ni kupumzika na kula nyama.
Sasa ukizeeka huwezi
Anampa nini? Kwa sababu bila kuwekwa na jike huku anafanya fujo sana. Anataka lazima na yeye akae na mmoja hapo. Hili ni moja katika tatizo letu. Tunaomba wizara itusaidie kutuletea majike, wapo wengi sana porini.
Mandala wako Iringa.
Anakutaka wewe. Amechukua somo. Yellow baboon wako wengi sana. Kwa hivyo hapa utawaona wote aina mpaka 150 hata zaidi. Na ukitaka kuhesabu miaka yao unahesabu zile scales pale juu. Unahesabu.
Hawezi akavunja hili.
Hapana, hawezi kuvunja. Ile banda la milimita 16 na chini limekwenda zege na tumelijenga kwa mujibu wa vipimo kutoka University of Dar es Salaam. Kwa taarifa yako Mheshimiwa, tunashirikiana vizuri sana na Zoology Department University of Dar es Salaam katika nyama.
Na hapa wanakula nini?
Hapa nyama safi tu kila siku, kila mmoja anataka kilo 19 kwa kila baada ya siku moja, kilo 19 20.
Kilo 19. Hebu nimjaribu kumpa huyu.
Ndio. Wanne ni wakubwa, watatu wamezaliwa hapa hapa. Actually wanne wameshazaliwa hapa tangu tuanze kuzalisha simba. Sasa hapa tumeshazaliwa mbali. Makofi. Huyu ndio simba wetu wa mwanzo tumepewa na serikali. Simba huyu tumepewa na serikali yetu tukufu.
Ana miaka mingapi?
Huyo zaidi ana miaka zaidi ya 28. Lakini hapa tangu afike hapa ana miaka 12. Kwa hivyo sasa ni mzee, hawezi kupanda, hawezi kufanya lolote, ni kupumzika na kula nyama.
Sasa ukizeeka huwezi
Anampa nini? Kwa sababu bila kuwekwa na jike huku anafanya fujo sana. Anataka lazima na yeye akae na mmoja hapo. Hili ni moja katika tatizo letu. Tunaomba wizara itusaidie kutuletea majike, wapo wengi sana porini.
Mandala wako Iringa.
Anakutaka wewe. Amechukua somo. Yellow baboon wako wengi sana. Kwa hivyo hapa utawaona wote aina mpaka 150 hata zaidi. Na ukitaka kuhesabu miaka yao unahesabu zile scales pale juu.
Nitoe wito kwa Watanzania wengine wenye uwezo wa kuanzisha ranchi za wanyama pori, kuanzisha zoo kama hii, waanzishe, kwa sababu sheria kwa sasa inaruhusu. Mtu kama na utaalamu wako, nenda ukafuge, hata kama ni kobe wawili, nenda ukafuge, mradi ulipie, ufuate process zote. Na ndio maana ulikuwa unaniambia hapo na sungura zaidi ya 1000 na kitu, na kama sungura watano unasomesha mwanafunzi, kwa hiyo ukigawa kwa 1000 maana yake ni wanafunzi wangapi unaweza ukawasomesha kwa sungura tu. Lakini niwaombe Wizara ya Maliasili na Utalii, gharama angalau waziangalie kidogo, kwa sababu gharama saa nyingine ni kubwa sana, zina frustrate watu namna ya kuingia katika ufugaji hao.
Lakini katika maisha yangu na mimi sasa umenipa akili ya kuanza kufuga wanyama. Nitajaribu kutafuta na mimi kule Chato nifuge baadhi ya wanyama hata wachache, ili hata nikistaafu niwe naenda kuangalia wanyama. Inawezekana ikawa ni moja ya sosi ya kupata mapato ambayo ni ya uhakika katika kutumia wanyama wetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.